Kwingineko huko Mashariki ya Kati ni kwamba janga la kibinadamu linashuhudiwa huko Gaza kufuatia vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Katika siku ya tano ya mapigano inaarifiwa kuwa Wapalestina 950 wamefariki huku Waisraeli 1200 wakiuawa. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel yameendelea usiku kucha huku ndege za kivita za jeshi la anga la Israel likishambulia zaidi katika eneo la Al-Furqan huko Gaza. Israel inaamini kuwa eneo hilo ni kitovu cha wapiganaji wa Hamas. Jeshi la Israel linasema kuwa hili ni shambulizi la tatu katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita.
Don't want to talk to the Hamas or to the Israelis. I think my message there, old keys never open new doors. We know exactly what will happen. We've been there, and there is maybe new weapons and new tactics and new way of flexing muscles. We know where that will end. I don't care about what makes us different. I care what is unite us as humans. I think there is the dial need to go somewhere, and we need to be able to say that, and it's a responsibility of every leader. I think the Middle East have an amazing opportunity to reshape itself anyway. I think it's about vision. It's about a humanity standing up and saying this is what matters to us and what can happen.